Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope utakuwa ready kwa ajili ya kupata zile stories zetu kale ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, by the way kukumbushe tu kwamba leo ni Jumapili fulani hivi, tarehe ya 28 ya mwezi wa 10 2018. Tumebakiza kama siku kadhaa tu tukate mwezi wa 10 and then tuingie mwezi wa 11. Unajua zile, yes, by the way siku zinakimbia kinoma noma. Yes, pia kama wewe utakuwa ni miongoni tu kati ya watu ambao ndio kwa mara ya kwanza unaitizama Bongo Konki TV na bado hauja subscribe channel yetu, so point ya msingi wanao mfanya kama kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata notification zetu pale ambapo sisi tutakuwa tunatupia kitu chochote ndani ya Bongo Konki TV. Unajua zile. Yes, leo tuko na story ambayo inamhusu Wema Sepetu. Unajua zile, yes, kwa sababu kama kwenye mitandao ya kijamii mambo yamekuwa hivi, yani mambo ni fire, mambo ni moto, yani mambo yani yechu yechu, unajua zile. Yes, siku kadhaa ama wiki kadhaa ambazo zimepita, Wema Sepetu alitutambulisha mume wake mtarajiwa na akawa anaonekana katika mazingira fulani hivi ya kula batabata. Mwisho wa siku zikawa zimevuja zile clip video ambazo ziliwaonesha wakiwa wanafanya ile tunaweza kusema kwamba ni sex kiss, eh? Yes, na vitu kama hizo ambao pia kwa namna moja au namna nyingine imemgharimu Madam Wema Sepetu, ambapo mpaka imefikia hatua bodi ya filamu imemfungia mpaka pale bodi itakapokaa na kutoa mrejesho. So lakini pia katika upande wa TCRA bado hawajatoa majibu mwafaka kuhusiana na kile kitendo ambacho amekifanya Madam Wema Sepetu. Story so hiyo, achana nayo. Sasa yule mume wake mtarajiwa na Madam Wema Sepetu ambaye ilidaiwa hivyo ama yeye alituaminisha hivyo, na akawa anaonekana katika mazingira tofauti tofauti ya wapenzi kwa namna moja au namna nyingine. Sasa kuna story ambazo zinazungumzwa right now kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na huyo bwana wake mtarajiwa. Yes, bana, kutoka chanzo cha kuaminika kuhusiana na historia ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa Bennett sana na Wema Sepetu, tunaweza kusema kwamba ni rafiki wa karibu na Wema Sepetu mwanzo mwa picha mpaka sasa hivi picha ambapo limefikia. Yes, by the way ametutonya tu kuanzia pale ambapo Madam Wema Sepetu alipompata yule mwanaume. By the way, Wema Sepetu alikuwa haambiliki chochote kitu ambacho walikuwa wakimshauri kumwambia kuhusiana na yule mwanaume. Wema Sepetu alikuwa haambiliki na wala hasikii, ni kama kwamba ameweka pamba kwenye masikio yake, unajua zile. Sasa mambo pale ambapo yamekuja kuleta utata, kwa sababu ilifikia mpaka hatua Wema Sepetu akawa anaambiwa yule ambaye anadai ni mume wake mtarajiwa ni tapeli, lakini Wema Sepetu hakuliafiki hilo na akawa anabaki na kusema kwamba hayo ni maneno tu ya wanafiki, kwa sababu yeye kwa maelezo yake alikuwa anasema alikuwa ameshapanga mipango mingi sana na ni mipango ya ndoa na kuoana kama mke na mume, unajua zile. Yes, ilifikia hatua yule mwanaume akawa amemletea idea ya kufanya biashara, ndipo pale ambapo Wema Sepetu akaamua kutoa kiasi cha fedha nyingi sana na kumkabidhi yule mwanaume kwa ajili ya kufanya biashara, unajua zile. Sasa stories zimekuja kufahamika kwamba yule mwanaume ni tapeli na yule mwanaume mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi, na mpaka sasa hivi jeshi la polisi linamtafuta huyu ambaye inadaiwa kwamba ni mume mtarajiwa wa Madam Wema Sepetu, kwa maelezo ya mwanzo ambapo Madam Wema Sepetu alitujuza na kutuambia kwamba ni mume wake mtarajiwa. Yes, story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii wanaona kuhusiana na huyo mume wake mtarajiwa kumtapeli Wema Sepetu kiasi cha pesa nyingi sana, unajua zile, kwa kudai kwamba wanaanzisha biashara. So Madam Wema Sepetu tumekuja kugutuka kwamba anatapeliwa muda huo na pesa ameshazitoa, unajua zile, no, ndo maana unamuona Wema Sepetu kama sasa hivi anaonekana kama kuchanganyikiwa hivi na vitu kaa hizo. Sasa jeshi la polisi linamtafuta mtu huyu. Yes bana, kwa kifupi tu ndo story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yule ambaye alidaiwa kwamba ni mume mtarajiwa wa Wema Sepetu kumbe ni tapeli, unajua zile. Yes, tukasema wacha tukusogezee na hii pia, na wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye unaifahamu hii story, unajua zile. So point ya msingi, endelea kuwa karibu na Bongo Konki TV, sitakuwa na kuupdate na kukupa story zote kali au kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hili timbuli ambalo limeanza kwa nao kwenye mitandao ya kijamii. Yes, wanao, let me sign out. Bye bye.